Yes, watu wangu, hii story ya Ndindi Nyoro sio story rahisi. Hii ni story ya cartoon. Huyu jamaa hajiamini na hajui kutumia Kairos moments. Yaani amefika mahali he cannot raise to the occasion. Na ndio unaona ameachwa na kina Sifuna, ameachwa na kina Methu. Sasa hii ukiuliza hata watu wa Mt Kenya, Methu is more trusted by Mt Kenya people than Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro wakati anahitajika hayuko. So ni kumaanisha kitu moja, either he is a traitor ama hajui kutumia moment zake, lakini mi na feel he is a traitor. Huyu jamaa tukikuja kwa ile time ingine last that is 2024 ilikuja time ya finance bill, yeye ndiye alikuwa kwa budget committee, yeye ndiye walikuwa anachambua hizi vitu na ndio walikuwa analeta sijui changes, na yeye ndiye ali champion for that finance bill na wakaipitisha, ikaleta maafa ya watu wengi sana Kenya. Sisi wa Kenya, sababu I think kuna wakati mwingine tunaangalianga viongozi tunaona this, let us give him a second chance. So tukampatia second chance. Second chance alikuja wakapangana na William Ruto, akakuwa sasa ametolewa kwa ile committee. Then after that ndio huyo impeachment ya Riggy G amekuja kwa impeachment ya Riggy G, amecheza cheza chini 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 chini. Siku yenye anahitajika na Wakenya aonyeshane leadership, hayuko tena. Hata ili angevote yes, hayuko yeye hiyo time akuangi, sijui inakuanga choreographed that ile siku nini kunakuwa na hiyo decision making asikue. Ikatoka hapo sasa ndio alikuja akatolewa kwa committee, watu wakaona hey, Ndindi Nyoro ni kama sahii ni pro the people, ametolewa kwa committee na William Ruto, William Ruto anamnyanyasa. Watu wakaanza kumbembeleza, hey, Ndindi Nyoro yeye kuja one time, akaenda hadi Kiharu nikaambia watu wa Kiharu harambee one time. Siku kadhaa siku kadhaa, akakuja hadi akalaunch sijui ofisi ya chief ama ilikuwa ya DO, na watu wakasema hey, ana launch na Ruto hajakuja, huyu mtu ni mtu wetu. After that akaenda hadi Embu akafanya vituko zake Embu, then akarudi nyumbani. What happened? Immediately after ndio huyo another moment, another Kenyan moment, another Ndindi Nyoro moment ilikuwa inamhitaji after kupinga that is the finance bill kwa street, kwa makanisa na pia kwa social media na kwa media, that is a mainstream media. Walikuwa na expect Ndindi Nyoro akuwe ndiye wa kwanza pale kwa voting. Siku ya kuvote asimamishi. Yaani sijui anakuanga aje. Huyu ni yule jamaa anatongoza dem, anatongoza dem. Wakati kasichana tu kamefika kwake kametoa suruali, hakuna kitu. Hata ili umeze blue pill hiyo siku uweze at least ku raise to the occasion, yeye hataki. So the main theme here ni nimeona kina Gacheri wakijaribu kumtetea, sugarcoating some issues. Gacheri huwezi tuelezea on how to gauge our leaders. Ndindi Nyoro is a mole. Huyu jamaa hawezi kuwa trusted by anybody na ni